Ametoa onyo kali kwa makatibu wakuu kwa serikali ya Rais William Ruto kuwa hataruhusu utepetevu katika utendakazi wao. Katika mkutano na makatibu hao, Musalia amehoji sharti kila mmoja wao awajibike kazini ili kufanikisha serikali kuu kuafiki malengo yake ya huduma kwa wananchi. Aidha, makatibu wametia saini makubaliano yanayowataka kutenda kazi kwa umakinifu na bidii, la sivyo wapigwe kalamu. Henry Tende na habari zaidi.
Katika mkutano wa kutathmini utendakazi wa makatibu wakuu katika wizara mbalimbali, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ametoa onyo kwa makatibu hao kuwa serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto haitaruhusu kuzembea kazini au utepetevu wa aina yoyote ile.
Our resolve is to deliver services to the people of Kenya, and this will only be possible if we embrace and pursue excellence in the principles and values of professionalism, integrity, loyalty, positive work ethics, results productivity, and discipline.
Akielezea umuhimu wa makatibu katika azma ya Rais Ruto kuafiki malengo yake, Musalia amewaamrisha makatibu hao kufanya kazi kwa bidii na ushirikiano wa kiwango cha juu kufanikisha uimarishaji wa uchumi chini ya mpango wa bottom up.
Conflicts in organizations is a key indicator of lack of discipline and of unity of purpose, which ultimately leads to institutional failure. It calls for humility and servant leadership. It is therefore a matter of urgency to create a good working relationship between the PSs and the CSs as you perform your responsibilities. Instances in the past where disrespect and lack of teamwork between CSs and PSs will not be tolerated.
As accounting officers, you need as authorized officers to be responsible, to act responsibly, to be objective, and to align each and every decision in those two responsibilities that will enable government move forward with this agenda in harmony and in a very coherent way.
Huku serikali za awali zikilaumiwa kwa kuruhusu ubadhirifu wa mali ya umma katika idara za ununuzi bidhaa za wizara mbalimbali, Musalia amehoji shughuli zote za ununuzi bidhaa za serikali zitawekwa mitandaoni kuleta uwazi na kukandamiza kabisa jinamizi la ufisadi.
60% of the budget goes to procurement. Image and reputation of government is dented by unethical practices, and the MDAs should commit to zero tolerance to corruption. PSs should list key procurement and service areas and projects prone to unethical practice.
Kila katibu mkuu atahitajika kutia sahihi makubaliano ya kuhakikisha anatimiza wajibu wake kama katibu ama atimuliwe afisini, huku Rais William Ruto akilenga kuondoa utepetevu katika utendakazi wa wizara mbalimbali, upinzani ukiendeleza maandamano dhidi yake. Henry Tende, Look Up TV.